Mfano wa sajili ya sokoni. Muuzaji: so, so, so. Mteja: nataka hii kiatu ya bluu. Muuzaji: karibu customer. Mteja: eti umesema pesa ngapi? Muuzaji: soo 3 pekee madamu. Mteja: acha zako, nimesikia ukitangaza na 100 tu. Muuzaji: haki my love, unataka nichomeke kweli? Leta 200 tafadhali. Mteja: niuzie na 100. Muuzaji: ee, na vyenye umeng'ara madamu, hukai kukosa 200. Mteja: umeniweza, nifungie bosi wangu. Mwisho wa mfano wa sajili ya sokoni. Kwa kurejelea sajili uliopewa, toa sifa zake. Moja, matumizi ya msamiati maalum, mfano, maneno kama mteja, pesa na kadhalika. Pili, matumizi ya lugha ya utani, mfano, haki my love, unataka nichomeke. Haya ni maneno ya utani, ni maneno ambayo si ya ukweli. Kama huyu si mpenziwe, lakini anamuita my love. Kuna kuchanganya ndimi, mfano, karibu customer, haki my love. Hapa unatumia maneno ya lugha nyingine katika msamiati wa Kiswahili kama maneno customer ni customer na my love ni maneno ya Kiingereza. Matumizi ya uongo, mfano muuzaji anatangaza bei kuwa ni 100 lakini anauza 300. Anaposema so, so, so. Matumizi ya sentensi fupi fupi, mfano niuzie na 100. Inasheheni maswali na majibu, mfano eti umesema pesa ngapi? Mteja anauliza. Soo 3 pekee madamu, muuzaji anajibu. Kutozingatia ngeli, mfano nataka hii kiatu ya bluu badala ya kusema nataka hiki kiatu cha bluu. Matumizi ya lugha ya mtaani, mfano lugha ambayo si sanifu hutumika kama vile nichotee kakitu bwana. Maneno haya ya nichotee kakitu bwana hayako katika mfano wa sajili ya sokoni. Hivyo basi nakupa kazi ya ziada kwa kurejelea mfano wa sajili ya sokoni, unipe mfano wa matumizi ya lugha ya mtaani. Jina langu ni Mwalimu Linda. Karibu.